Wanaokusudia kuandamana wana hasira na wataandamana, lakini haina maana kwamba hatutazungumza. Tutazungumza tu namna ambavyo wanajiandaa wao kutuua na sisi huenda tunajiandaa kufa. Or we may be the walking dead. Haya mambo mnaweza mkaona ni mambo mepesi ambayo mnafikiri yanazimwa kwa silaha. Ogopa sana roho ambayo iko determined. Ogopa sana roho ambazo ziko courageous. Immunity ambayo imeshajengwa ni kubwa kuliko mnavyoweza kufikiria, kwa sababu ya pain imekuwa extracted for far too long. Tuombe Mungu, inawezekana kuna busara za kimungu zinaweza zikaingilia katikati kuepusha haya. Lakini wenzetu upande wa pili, laiti wangekuwa na heshimu angalau 10% ya kilio na pain za Watanzania, tusingefikishana hapa. Tulikuwa tunakwenda kwenye uchaguzi vizuri bila tatizo lolote. Hatujawahi kuwa troublemakers na tumeonyesha kwa vitendo.
Kamati tendaji ya Baraza la Wanawake kwa pamoja tumeungana kuunga mkono kauli ya mwenyekiti wetu Freeman Aikael Mbowe, tamko lake alilolitoa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025, maandamano ya tarehe 23. Aidha, kamati tendaji imetoa maelekezo kwa wanawake wote nchini Tanzania kukutana tarehe 23 mwezi wa 9 kuja kuungana na wanawake wote Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano. Maamuzi haya yamekuja ni baada ya tamko la mwenyekiti alilotoa siku 12 kuipa serikali wapatikane watoto wetu waliotekwa, ima wakiwa wamekufa ama wakiwa hai, tunawataka. Lakini mpaka leo hii hakujafanyika kitu chochote. Tunashangazwa sisi Baraza la Wanawake, tunajiuliza ingelikuwa watoto hawa ni watoto wa CCM, ni watoto wa viongozi wa serikali, je, mpaka leo hawajapatikana? Kitu ambacho hakiwezekani, lazima wangekuwa mstari wa mbele. BAWACHA tunachukua maumivu ya watoto wetu hawa waliopotea na wale ambao waliokuwa hawaonekani wanafanyiwa uhalifu na vifo ambavyo vinavyoendelea nchini. Hatukutarajia tuna rais mwanamke ambaye ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania, badala ya kutoa maelekezo sahihi na kuwachukulia hatua wanaohusika na vyombo vya usalama, badala yake yeye anasema kuwa washughulikiwe, kitu ambacho si sahihi. Baraza la Wanawake tutaungana kwa pamoja kwa kutafuta haki zetu zilizopotea miaka 64 kwa sasa. Sisi BAWACHA, sisi wanawake ni wahanga wakubwa kwa kila nyanja.